Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji, kwa siku hizi mbili Baba Diamond ameibua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya kuonekana katika wimbo unaitwa Mwewe ambako amechana kule mpaka mtoto wake Diamond naye ka appreciate akaandika Simba mkubwa. Sasa unajua ni nani kasababisha yote hayo? Tunakutana na mwenyewe ambaye amemshirikisha Baba Diamond. Habari?
Salama.
Hebu watazamaji wangependa kwanza kujua jina lako.
Naitwa Sungura Madini, mnyama, mtu mwenye madini yake.
Okay. Ilikuwaje ukajikuta tu umefanya collab na Baba Diamond?
Kufanya collab na Baba Diamond nilimuona Faza na kaga naye Magomeni pale, akaniambia mwanangu Sungura Madini, mbona unaweza siku kutaka kutokana sasa hivi umepotea sana kimziki, ulikuwa Sharobaro pale, Sharobaro kwa Bob Juno, umepotea sana. Katika kupotea siku ukitoa ngoma yako mpya naomba hata kidogo niingize. Sasa siku mimi sasa hivi unajua na studio yangu inaitwa iPad Sound, ambapo producer J niko naye pale. Sasa tumegonga biti pale, nimegonga biti, J kaianza biti, akaja na roho naye akagusagusa, akamchukua Promise Nyota, tukatunga mashairi, nikaingiza, nikamfuata Faza na gari, akaja naye akafanya jambo. Kufika Faza yeye kaja na mizuka, haya mwanangu bonge la biti, acha nipite. Kupita akapiga aga aga nene nene msambwa nda babu mwenyewe, si unajua mambo yake Babu Tifa naye alivyokuwa na balaa, Baba Diamond naye akafanya kitu kikubwa pale, kitu kikubwa ma tukakaa studio tukacheka, Sungura umetisha, umefanyaje? Mzee akawa akafanya kitu kikubwa, nashukuru Mungu, ngoma kuiachia inafanya vizuri, fanya vizuri sana.
Lakini pamoja na kwamba umesema ni collab na Baba Diamond, mbona yeye kaonekana kipande kidogo sana na mwisho wa nyimbo, kiasi kwamba mtu akitaka kuiangalia ile nyimbo inabidi aangalie mpaka mwisho ndio amuone Baba Diamond. Imekuwaje?
Mzee nilimwambia ataingiza outro maneno kama bawa sita. Maana ndio ni collab, lakini mzee kapiga kama bawa sita, kapenda mzee, aliomba kufanya kazi na mimi. Ni mimi nilimuomba kufanya naye kazi. Kutokana mzee akawa ananiambia Madini unaweza, Sungura Madini unaweza na kukubali. Siku ukitoa nyimbo yako mpya naomba tufanye hata kidogo niingize. Kwanza nataka kuimba Kihindi, nikamwambia mzee usiimbe Kihindi. Maana yule penda sana kuimba imba nyimbo za Kihindi. Hata nikiwa naye maskani pale Magomeni pale Kisuma, napenda sana kuimba imba nyimbo za Kihindi. Kondo nikamweka kafanya hilo balaa, balaa limekuwa kubwa, wananchi wameelewa, wamepokea. Alhamdulillah, tuwashukuru Mungu tupata riziki mimi na mzee Abdul Platinum. Sha tuagana, unachopata kidogo gana na mwenzio. Shukuru Mungu namna hiyo.
Tangu itoe, labda kuna deal gani ambayo umeipata japokuwa hata wiki haijaisha?
Simu za show zinaingia sana, simu za show kutokana na uongozi wangu. Mimi mwenyewe niko na Faza. Faza anipa ushauri, mwanangu, show zikija za milioni 1 2 achana nazo, chukua kuanzia milioni 7 kama wasanii wengine, wasanii wenzio wengine wanavyochukua. Hey,
Baba yupi? Baba Diamond au baba?
ya Baba Diamond ni mzee wangu kabisa, kama mzee wangu. Mwanangu, issue za show zikija, nilikuwepo naye, nimekaa naye. Kuna mtu akapiga simu ana milioni Arusha huko, nikakataa. Leo hii show milioni nimekataa. Faza akasema milioni 7, mwisho kabisa milioni 5. Nafanya show mwanangu.
Na tutarajie katika hizo show utaenda na Baba Diamond au utaenda peke yako?
Inawezekana kutokana na mzee anaenda katika matibabu Ulaya, kama yupo vinawezekana, hakuna vitu ambavyo vinashindikana. Lakini sasa hivi unajua mzee anaumwa, na hiyo nimefanya naye paka katika video paka hawezi kucheza kutokana na mzee anaumwa. Ikabidi nifanye naye hivi, akiwepo tiketi ya ndege kitumwa mzee tunaenda naye go and return, tiketi ya kwenda na kurudi, mzee anamaliza kufanya show anarudi anafanya mambo yake. So yule mtu mzima, yule sio mwanamuziki. Mimi ndo nimemuomba kufanya naye muziki. Watu wasijue kama mzee mwanamuziki, mzee sio mwanamuziki, mimi ndo nimemuomba kufanya naye muziki. Kuna wasanii wengine washaanza kumfuata kuomba naye collab. Na waomba yule mzee sio mwanamuziki, mzee mimi ndo nimemuomba kufanya naye muziki. Simu zinaingia nyingi, wanampigia mzee, tutakupa 500,000 milioni, tutakatufanya collab. Akaelewa, eleweni mimi nimemsaidia mwanangu Sungura Madini. Kakaa muda mrefu benchi na mpush mwanangu Tanzania imuelewe kuwa Sungura Madini kapushiwa na fazake Mondi.
Wewe unasema umekaa studio. Kuna nyimbo yote ambayo ulishawahi kutoa huko nyuma labda, na nini kilikuhamisha?
Kitambo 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 sana nilitoaga sisi tulikuwa kundi pamoja na H Mbizo alimba Nilonge Silonge, tulikuwa tunajiita wakamuaji, ambao meneja yetu alikuwa Medi mpaka njia na Amina Chifupa. Kitambo tulikuwa wadogo wadogo, ngoma yetu wachege kitambo sana za kundi kundi, wakamuaji, kila mtu singo yake zina hivyo hivyo. Unajua kuiti kizamani sio kama sasa hivi watu tunavyoiti.
Kujuana kwa Baba Diamond ina maana pia na unamuita ni baba yako. Na uhusiano wako na Diamond ukoje?
Diamond rafiki yangu sana toka alivyokuwa Sharobaro, rafiki yangu mpaka kesho rafiki yangu. Nashukuru hata mimi mwenyewe katika post nini anagia support. Diamond rafiki yangu bwana. Babake rafiki yangu, kwa nini mwanae sio rafiki yangu?
Na labda alisaidia connection yoyote kati yako na kufanya kazi na babake?
Sina mawasiliano naye, ningekuwa na mawasiliano naye angesaidia, kutokana mwenyewe ananijua, sio kama mtu anijui. Ananijua vizuri.
Umeshatamani kufanya naye kazi labda?
Ikiwezekana nafanya naye kazi kutokana na mimi mwenyewe na uwezo, ndio maana mimi mwenyewe nafanya kazi kama yeye mwenyewe alivyokuwa na uwezo, naenda kamwambia kajitoa mwenyewe, hajapata support ya mtu mwingine. Lakini vikiwezekana kufanya nafanya naye kazi.
Tutarajie nini baadaye labda kwa Baba Diamond, kupitia kolabo nyingine au mnaishia hapa?
Hiyo siri kutokana na kamati yangu na mzee tulivyo, mizigo mikali mikubwa ipo, ipo mizigo, yani watu wasubirie, kuna mzigo wa moto kushinda huu. Yani upo mzigo wa moto kushinda huu.
Unataka kuniambia, umesema kwamba kipindi kile mlikuwa na mnasimamiwa na Medi Mpaka Njia na Amina Chifupa, labda kufariki kwao ndo kumewafanya labda mkapotea kwenye ramani ya muziki au ilikuwaje?
Kundi tulikuwa tuna akili za kitoto, baada mnafanya kundi akili za kitoto, mara huyu star huyu sio star, ikavurugika.
Mlikuwa ngapi?
Kwa mimi, H Mbizo, Manchester, Sheri, Sadikiu.
Na kwa Sharobaro naye ikawaje?
Sharobaro Raimu nilikuwa kwa Marehemu Roy G Record kule, G Record kwa Marehemu Roy, achana na KGT. Marehemu Roy tulikuwa tuna lebo pale G Record kwa Marehemu Roy, kwa G Lava. Kwa tuko pale, nilikuwa kwa Roy alivyogombanaga na G akaimba G2, tulikuwa tuko pale. G2 tunakutana na Diamond, urafiki umeanzia G2, naimba mimi mwenyewe naimba, harakati Sharobaro tunafanya kazi ndio hivyo.
Ulijisikiaje kwa sababu rafiki yako Diamond katoka na sasa hivi ni bonge la superstar Afrika Mashariki na Kati na duniani pia wanamjua kwa sababu kashafanya muziki na wastaa kubwa sana. Wewe ulijisikiaje kama rafiki yake hajawahi hata kupata support?
Hamna lazima nijisikie vizuri, nimefurahi harakati zake mwenye kaasu kafika paka kule, inabidi na yeye anafundisha kama vijana wengine, na yeye upambane uwasu ufike kama vile na mimi nilivyofanya, kama nilivyowasu mimi kupambana kufanya faza. Kapambana kaonesha ni uwezo wake, lazima aoneshe uwezo. Sio unaenda kwa mtu naomba omba unaomba omba. Unaweza kwenda kwa Diamond akakupa mawazo, sio kukupa pesa. Kwa Diamond au Alikiba, sio Alikiba kaa akupe hela nini? Mawazo, fanya hivi kitu kikubwa. Mimi mbona Alikiba nimejitoa mimi mwenyewe na Cinderella. Mimi mwenyewe Diamond mbona nimejitoa na nenda kamwambie. Inabidi na wewe upambane.
Sasa mbona na wewe hujajitoa mwenyewe umeenda kujitoa na Baba Diamond?
Nimemweka katika outro, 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 outro. Nimemweka mwanzo mwisho, nimepiga Promise Nyota, akapiga chorus Fresh Blood Gaza. Wote umeona, nadhani umesikia ngoma hii mwewe. Kwa mzee tumemweka kama intro kama bawa 2 3.
Okay. Kingine ambacho kinasemwa sana kwenye mitandao, watu walikuwa wamebishana kwamba ile video ni ya zamani nini, the way mlivyoipiga. Yaani kwa nini haina ubora ule ambao tungetegemea wa video za sasa hivi?
Video kwanza Kiafrika, video nzuri, video ndio hapo zinatakiwa zile za kiasili za Kitanzania. Hizo zingine sijui wapi South Africa, Marekani nini mbwembwe. Mimi Mtanzania real art. Ndio maana mkongwe Sungura Madini. Msanii wa kitambo, underground ulikuwa wa kitambo, sasa hivi nimeamua kuja. Lazima nifanye vitu vya Kiafrika. Hayo mangine hayo hizo mbwembwe tu sijui kufanyaje, sijui kushuti nini, red camera, sijui Sony 4K hizo mbwembwe.
Tutegemee nini katika mapato ambayo tutakayopata kutokana na hii nyimbo, kwa sababu moja ya kitu ambacho imeipaisha sana ni kumshirikisha Baba Diamond, yeye anafaidikaje nayo?
Yeye ndo kafungua moyo nifaidike mimi mwenyewe kutokana kwanza faza yenyewe alhamdulillah hela ugali yenyewe anayo. Sio kama yuko hohe hahe kivile. Na mimi mwenyewe na mabusiness yangu hapa Dar es Salaam, Manyoni, Singida, na mabusiness yangu mfanya biashara. Nafanya mziki na biashara nafanya.
Lakini anaumwa, na katika kuumwa unajua haijalishi kama una hela au hauna hela. Tunayo mifano mingi sana watu ambao walionekana ni matajiri na mwisho wa siku wakaja wakachangiwa matibabu. Wewe mchango wako kwa Baba Diamond ni upi? Kwa sababu sasa hivi anaumwa na anahitaji na kufanyiwa matibabu. Pamoja na kwamba unasema ana vijisenti, lakini katika matibabu unajua kwamba kuna gharama ambazo mtu anaweza akawa asizikidhi?
Katika ngoma yangu mimi inshallah Watanzania wameipokea, nikipiga show hata milioni 4, milioni 5, mzee tampa kama milioni 3 yake ya asante. Ta kumchangia kwenda Ulaya kutibiwa. Mpaka mimi mwenyewe ananiombea dua, mwanangu kienda, mimi nikamwambia mimi mwenyewe atatupiga hata show, simu nyingi zinaingia, Sungura Madini kwa msifanye tour na mzee mkazunguka mauwanja ya mpira, ma sponsor atatokea, kiingilio 3000 3000 2000, mnatengeneza kitu. Ngambia hiyo mipango ipo na bado inaendelea, kwanza paka faza apone. Wengine kwa nini mzee nimchukue katika movie yake? Ngambia mzee sio msanii kama mnavyofikiria nyinyi. Mzee nimeongea naye mipango kutoka mimi mwenyewe, kuna kipindi mambo yameyumba ringi, mzee naye biashara yake, mambo ya biashara kuuza, sio mzee ana pointi madundo Ilala, anauza viatu. Kwenda kwenda sasa hivi Sungura naye mtu zamani na uko vizuri, sasa hivi umeyumba, kwa nini usifanye hivi? Nikakuboost mwanangu, tukapata shilingi 2 3, maisha yakaendelea. Nikamwambia mzee tufanye hilo jambo, nikuache katika outro kama vile hapo nani, ndio hivyo. Mimi mwenyewe show ya kwanza tamgea mapeni yake mzee, tampa mapeni, asante asante mzee wangu, kanipa hii idea yeye mwenyewe, kanipa mwenyewe idea. Tachopata riziki mzee tampa.
Diamond pia amekuwa akilalamika na baba yake kwamba hamjali. Una neno gani la kumwambia kama rafiki?
Kutokana na mambo ya Diamond na mzee mimi au sijui wala ugomvi wao unihusu. Hapa tunaongelea kazi ya Sungura Madini Mwewe. Hayo inabidi sasa unamfuata Diamond mwenyewe unamuuliza, mimi mambo ya familia sijui. Na mzee mwenyewe hajawahi kuniambia mambo ya familia yake. Sasa tunaongea kuhusu mimi, kuhusu kazi yangu mimi na deal naye kuhusu kazi yangu mimi.
Historia, umezaliwa wapi, umekulia wapi mpaka ukajikuta unaingia kwenye muziki?
Mimi nimezaliwa Manyoni Singida, nimekulia Dar es Salaam. Kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba nimesoma shule ya msingi Karume Magomeni Mwembechai. Baba yangu alikuwa anafanya kazi Lelwe, kamisha mwaka 2005, kamisha Manyoni Singida, mpaka sasa hivi maisha yake yote Manyoni Singida. Manyoni Central Zone yani. Ni ngoma yangu inapoanza narusha Manyoni Central Zone, sasa hivi iko Manyoni Central Zone.
Kwa hiyo umemaliza darasa 7 basi kuendelea na shule.
Niliendelea nikasafiri, nikawa nafanya business za nguo, naenda China naleta. Nifungua duka Kinondoni la nguo, huko nafanya harakati za muziki, nda Dubai nachukua spare za magari naleta. Mambo kidogo akaja kayumba.
Sumu Madini ni kundi, ni mtu, watu wataka kujua. Kwa sababu unahojiwa zaidi wewe.
Sungura Madini ni mimi mwenyewe, sio kundi, ile ngoma ya kwangu mimi mwewe. Sungura Madini ndo mimi mwenyewe, artist Sungura Madini. Sungura Madini featuring Brad Gaza, Promise Nyota, Mzee Diamond Platnumz.
Aha, kwa hiyo kuna wengine pia umewashirikisha katika nyimbo.
Promise Nyota ndo alopiga chorus. Wewe ni kama mwewe. Afu nikaimba verse ya kwanza mimi mwenyewe Sungura Madini. Brad Gaza akachana. Mzee kaja kamalizia. Kwa ngoma ni ya Sungura Madini, watu waelewe kabisa ngoma ni ya Sungura Madini.